Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yetu. Leo tutaangalia jambo muhimu sana: fursa za kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Siku hizi, mitandao ya kijamii sio tu kwa ajili ya kupiga stori na marafiki, ni kama soko kubwa lenye fursa nyingi za kujipatia pesa kwa wale walio tayari kujifunza na kutumia ubunifu wao. Kupitia mitandao kama Instagram, TikTok, Facebook, YouTube na hata WhatsApp, unaweza kuanzisha biashara au kutoa huduma zako kirahisi. Iwe unauza vitu, unafundisha au hata kuburudisha watu, mitandao ya kijamii inaweza kukupa njia ya kufikia wateja na kujenga biashara yenye mafanikio. Katika video hii, tutaangalia hatua muhimu za kufuata ili uweze kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Endelea kufuatilia ili ujifunze zaidi. Kwanza kabisa, unahitaji kujua niche yako ni nini. Niche ni kama eneo maalum ambalo utakuwa unafanyia kazi kwenye mitandao ya kijamii. Jiulize, unapenda kufanya nini? Una kipaji gani? Unaweza kuwapa nini watu wengine? Je, unapenda kupika, kushona, kuimba, kuchekesha, kutoa ushauri au kufundisha? Ukishajua niche yako, chunguza kidogo kuona kama kuna watu wengine wanafanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Usijali kama kuna watu wengine wanafanya niche kama yako, muhimu ni kuwa wewe ni wa kipekee na unatoa kitu cha tofauti. Kwa mfano, kama unapenda kupika, unaweza kuanzisha channel ya YouTube inayoonyesha watu jinsi ya kupika vyakula mbalimbali, au unaweza kuanza kuuza chakula online. Baada ya kujua niche yako, hatua inayofuata ni kufungua akaunti ya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Akaunti ya biashara ni muhimu kwani inakupa uaminifu zaidi kwa wateja wako na inakupa fursa ya kutumia vitu mbalimbali vya biashara vinavyotolewa na mitandao ya kijamii. Hakikisha jina la akaunti yako ni rahisi kukumbuka na linaonyesha niche yako. Pia andika maelezo mafupi na ya kuvutia yanayoelezea wewe ni nani na unafanya nini. Usisahau kuweka namba yako ya simu au email ili watu waweze kuwasiliana na wewe kwa urahisi. Kwa mfano, kama niche yako ni kuuza nguo za wanawake, unaweza kuita akaunti yako Nyumba ya Mitindo au Maua ya Kiafrika na kuandika maelezo kama tunauza nguo za kisasa na zenye ubora wa hali ya juu kwa ajili ya wanawake wa kisasa. Maudhui ndiyo kitu muhimu sana kwenye mitandao ya kijamii. Ili kufanikiwa, ni lazima utoe maudhui yenye thamani kwa wafuasi wako. Maudhui yako yanapaswa kuwa ya kuvutia, yenye kuelimisha au yenye kuburudisha. Unaweza kutoa maudhui kwa njia ya picha, video, maandiko au hata kuchanganya vyote. Hakikisha maudhui yako yana ubora mzuri na yanaonyesha utaalamu wako katika niche yako. Kwa mfano, kama niche yako ni upishi, unaweza kuweka video fupi zinazoonyesha jinsi ya kupika vyakula mbalimbali, kuweka picha za vyakula vyako au kuandika maneno mafupi yanayoelezea faida za vyakula unavyotumia. Hashtags ni maneno muhimu yanayotumika kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter na Facebook kuainisha maudhui yanayofanana. Kutumia hashtag sahihi kunaweza kusaidia watu wanaopenda niche yako kukuona kwa urahisi zaidi. Tafuta hashtags zinazohusiana na niche yako na uzitumie kwenye machapisho yako. Pia, jaribu kutumia hashtags zinazotrend kwani zinaweza kukusaidia kufikia watu wengi zaidi. Kumbuka, usitumie hashtags nyingi sana kwani inaweza kuonekana kama spam. Tumia hashtags chache lakini zenye uhusiano na maudhui yako. Mitandao ya kijamii inatoa fursa nzuri ya kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Unaweza kutumia matangazo ya kulipia kufikia watu wengi zaidi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Mfumo wa matangazo ya kulipia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram unakupa uwezo wa kulenga watu maalum kulingana na umri, jinsia, eneo, mambo wanayopenda na mengine mengi. Hakikisha unatengeneza matangazo yanayovutia na yanayotoa taarifa muhimu kuhusu bidhaa au huduma zako. Usiogope kushirikiana na wengine kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kushirikiana na watu wengine wenye niche kama yako au wanaofanya biashara inayofanana na yako. Mnaweza kufanya mashindano pamoja, kutoa ofa maalum kwa wateja wenu, au hata kupeana nafasi kwenye kurasa zenu. Kushirikiana na wengine ni njia nzuri ya kukuza biashara yako na kupata wateja wapya. Call to action ni maneno yanayowahimiza watu kufanya jambo fulani. Kila unapoweka kitu kwenye mitandao ya kijamii, waambie watu unachotaka wafanye. Je, unataka wanunue bidhaa yako, watembelee tovuti yako, wajiunge na group lako, wafuatilie akaunti yako, waache maoni, waweke tag marafiki zao?
Kutumia CTA kutakusaidia kupata matokeo mazuri kutoka kwa juhudi zako kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni kama bahari kubwa yenye samaki wengi, na wewe unahitaji kuwa mvuvi stadi ili uweze kuvua samaki wengi. Jifunze mbinu mpya, tumia zana mbalimbali na usiache kujaribu vitu vipya. Je, ungependa kujifunza zaidi kuhusu jinsi ya kujiajiri na kufanikiwa kupitia mitandao ya kijamii? Hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe hapa chini ili usikose mafunzo mapya. Kushare video hii pia kutasaidia wengine ambao wanahitaji maarifa haya. Asanteni kwa kutazama na tukutane kwenye video ijayo.